Mwanaume akikula vizuri ukampelekesha sawasawa, akaenda mpaka mlima Meru, yani akafika mahali akachanganyikiwa, akanena kwa lugha bila Roho Mtakatifu, akahema kama punda aliyezidiwa na mzigo, akachanganyikiwa kabisa, kachanganyikiwa kabisa, kakaa sawa. Ibada ya kesho Wakristo wataisoma namba, atahubiri, maana hana stress. Wanasayansi wanasema mwanaume akinani vizuri, hata performance yake kazini iko safi. Masekretari hawatasumbuliwa. Si nani atafika pale, mmeamkaje, mnaendeleaje, ile file, naomba ile file, sijui na nini, mmekunywa chai? Hatujakunywa baba, mkanywe, si nini? Yaani mnakunywa chai, mama amefanya vizuri usiku. Yaani kama mama akufanya vizuri, mchungaji hata kanisani, yani mahubiri ni ugomvi ugomvi, vyombo ugomvi ugomvi, hayo mafundi vita seti vizuri, seti. Usiseti kama mwanamke. Unajiuliza, ili la mwanamke limetoka wapi? La mwanamke limetoka wapi? Kumbe nyumbani hajatendewa haki. Wamama nitunzieni viumbe hawa. Watunze. Amen.